Mungu wetu na Baba yetu, tunalitukuza jina lako masaa haya na tunaliita pia kwa ajili ya kujifunza. Shuka uwe pamoja na sisi katika kujifunza kwetu, ni katika jina la Yesu, amina. Mpendwa mfuatiliaji wetu, karibu katika siku ya Jumapili katika mwendelezo wa juma la tatu, na kichwa cha somo kinasema kuja kukomboa. Mungu alimuita Musa kutoka kwenye kichaka kilichowaka moto, akimwambia asikaribie zaidi. Akijua kwamba ni lazima mawazo ya Musa yalikuwa yamechanganyikiwa, Mungu alijitambulisha: mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Akifuata na sababu ya kutokea kwake, nimeshuka ili nikomboe. Ukombozi huu ulikuwa katika kutimizwa kwa karne nyingi. Mwanzo 15 fungu la 13 na la 14. Mungu aliwaelezea Waebrania kama watu wangu. Waisraeli ni watu wa Mungu. Unaweza kusema bila shaka wao ni wazao wa Ibrahimu. Hata hivyo, ikiwa walikuwa watu wa Mungu, kwa nini walikuwa katika matatizo hayo? Kwa nini walikuwa utumwani? Kwa nini watoto wao wachanga waliuawa? Kwa nini hii imekuwa ikiendelea kwa miongo kadhaa au labda kwa karne nyingi? Hatuwezi kujibu maswali haya yote. Mungu anapojihusisha na mambo ya wanadamu, wakati fulani anaishia kuonekana kana kwamba hajali. Lakini yeye hujali, hata wakati yeye haonekani kutoka kwa mtazamo wetu mdogo wa kibinadamu. Mungu bado anajali, hata wakati yeye hafanyi kazi haraka kama tunavyofikiri anapaswa kufanya au tungependa afanye. Hapo mwanzo Mungu aliweka wazi kwamba yeye ndiye angefanya kazi ya kuwakomboa Israeli. Mahali ambapo Musa alishindwa alipompiga Misri, Mungu angefaulu kuipiga Misri. Hata hivyo, Musa aliposikia kwamba alipaswa kwenda kuongea na Farao kuhusu tukio la kutoka lililokuwa linakuja, alipinga. Hili ni jaribio la kwanza kati ya matano ambayo Musa aliyafanya kukataa amri ya Mungu. Katika jaribio lake la kwanza la kumsadikisha Mungu kwamba hakuwa mtu bora zaidi kwa kazi hiyo, Musa alionekana kuwa na wasiwasi kwamba hangekuwa mtu muhimu vya kutosha kumshawishi Farao kutii amri ya Mungu. Kwa sababu ya wasiwasi wa Musa, Mungu alitaka kumhakikishia kwa kumpa ishara. Ishara hii ya kwanza haikutokea mara moja. Mungu aliahidi kwamba Musa atakapowatoa Waisraeli kutoka Misri, watamwabudu Mungu kwenye mlima ule ule ambapo yeye na Musa walikuwa wakizungumza. Ishara hii ingemhitaji Musa kungoja kwa muda mrefu. Musa hakushawishika. Alitafuta ufafanuzi juu ya utambulisho wa Mungu, akisema Waisraeli wangetaka kujua pia. Hapa tunapata mojawapo ya mistari muhimu sana katika Biblia. Mungu alifunua jina lake, mimi niko ambaye niko. Mambo ya kufanya: kariri aya uipendayo kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 na ile sura ya 4. Iandike mara nyingi zaidi ili kusaidie katika kukariri. 2. Ikiwa Mungu angekutokea kama alivyofanya kwa Musa, unadhani swali lako la kwanza lingekuwa ni lipi na ni kwa nini? 3. Unadhani Mungu alitaka kusema nini kuhusiana na yeye mwenyewe kwa kauli hii, mimi niko amenituma kwenu? Basi unapoendelea kutafakari, Bwana akubariki na uwe na wakati mwema.